Hii ndiyo hadithi yake. Mwanzoni familia hii ilikuwa na mahali pa kuishi, lakini kutokana na mlipuko wa volkano nyumba zao zote ziliharibiwa, na hii ndio sababu iliyowafanya waamue kuhamia mahali pengine na kuweka makazi mapya. Waliishi hapa kama wakimbizi. Seba ni baba yake Marco na anasema kuwa Marco ana umri wa miaka 11. Japokuwa haikuwa rahisi kwao kuamini kuwa hali ya mtoto wao ndio imekuwa hivi, lakini hawakuwa na jinsi, iliwabidi kukubaliana na hayo. Wakati Marco anaendelea kukua, alikuwa mpweke sana, maana ndugu zake walikuwa wanaenda mbali kwenda kucheza na wengine, na yeye alikuwa akiachwa kwenye hema siku nzima kwa sababu ni mlemavu, na aliishi hivi hadi alipokuwa na umri wa miaka 9. Huyu ni Safari, mjomba wa Marco, na ni mtu wa karibu sana na familia yao. Wote wanaishi hapa katika kambi moja ya wakimbizi. Na cha kushangaza, anachofanya Marco leo ilikuwa ni wazo la Safari, na amefanya hivi kutokana na kijana huyu mlemavu alikuwa mpweke sana, lakini baada ya kuletewa redio na Safari alifarijika sana. Marco alikuwa akisikiliza redio muda wote na kucheza nyimbo mbalimbali, na hilo lilikuwa ni wazo la mjomba wake, na ndio maana aliamua kuileta redio hii ili Marco afurahie na kuwa na amani. Safari alikuwa anambeba na kumpeleka mahali ambapo watoto wenzake walikuwa wakicheza ili aweze kufurahi na wenzake, huku akimtazama anavyocheza na kujifunza na wenzake. Na hii ilimfanya Marco ajihisi mwenye kuthaminiwa. Karibu watoto wote katika kambi hii wanapenda sana kukaa na Marco. Alianza kuigiza na kucheza katika kambi hii. Watu walifurahi sana na kupendezwa na kipaji chake, na kutokana na kipaji chake huwa wanampatia pesa kwa sababu anapata burudani. Marco anapopata pesa huwapa wazazi wake, na ndizo anazotumia kununua chakula. Familia nzima hawakuamini kama kitu anachofanya Marco kingeweza kuwa msaada mkubwa kwenye familia, na wazazi wanajivunia mtoto wao. Matibabu ya Marco ni jambo ambalo wazazi wake hawana tumaini juu ya kupona kwake, na ndio maana waliamua kuishi naye hivyo hivyo na hawajawahi kujaribu kumtibu. Kwa sasa wanachoamini juu ya mtoto wao ni kuwa Mungu ameshapanga Marco aishi hivyo. Kwa hiyo kuumwa kwake hawana budi kukubaliana na hali hiyo, na wanajua kuwa hakuna njia yoyote inayoweza kutumika ili kumtibu Marco. Kwenye kambi hii ya wakimbizi hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna kazi, na kila mtu hapa anajitegemea mwenyewe. Watu wa hapa wanachohangaikia ni kuishi tu. Ni mwaka sasa umepita tangu Marco aanze kucheza ngoma na watu wa jamii hii pamoja na wazazi wake. Ila kiukweli jambo hili limefanya hali ya Marco kuwa nzuri zaidi, na sasa sio mpweke tena. Wakati mwingine tunapoangukia katika hali ngumu, tunafikiri ni mwisho na kukata tamaa, lakini hatujui ni nini kitafuata baadaye. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.